Ni kazi kubwa, tukio kubwa la kihistoria. Ni usafi wa barabara ziendazo katika hifadhi za taifa zilizo kaskazini mwa Tanzania.
Ngoja kuna hoteli ya kupumzika, tutapita hapo wewe tumwambie.
Zoezi ambalo limeanzia katika eneo la stendi kubwa ya mabasi ya kwenda mikoani kutoka jiji la Arusha, kubwa ikiwa ni kutoa elimu kwa abiria na wananchi kwa ujumla kuhusu uhifadhi wa mazingira, hasa barabara hizi zinazokwenda katika hifadhi zetu za taifa. Wananchi wameaswa kutokutupa taka pembezoni mwa barabara kupitia madirisha magari, badala yake wenye magari wameelekezwa kuwa na dustbin, vyombo vya kuhifadhia taka katika magari yao.
Hii barabara kutokea jiji la Arusha mpaka kufika eneo la Manyara au wanaokwenda Ngorongoro ni barabara ya abiria wa kawaida, lakini pia tuna barabara ya utalii. Kwa maana hiyo barabara hii inapitwa na wageni, lakini pia inapitwa na wananchi kama mimi, kama wewe. Sasa basi, barabara hii imeonekana kwamba ni moja ya barabara chafu ambapo abiria wengi wanatupa takataka barabarani. Sasa mimi na wewe leo tunapata elimu kwamba kwanza kabisa kondakta na dereva wa gari husika anapaswa kutoa elimu kabla basi halijaondoka huko likotoka, kumwambia kwamba kutokea jiji mpaka unapotoka katika mkoa wa Manyara huruhusiwi kutupa takataka zozote nje ya basi.
Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Maximilian Mathiranga, mstahiki meya jiji la Arusha, aliongoza zoezi hili.
Oya, okoteni takataka huku, sio kwenye barabara. Alafu tutembee, tutembee. Mwendo ni muhimu. Ya, kwanza mimi niseme tunachokifanya ni kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ule mkakati wake wa kuifungua Tanzania kiutalii, Tanzania kiuwekezaji, haswa kupitia ile filamu yake maalum ya The Royal Tour, ambako yeye mwenyewe alikuwa ni mwongoza utalii nambari moja nchini. Na filamu ile kwa mara ya kwanza ilizinduliwa katika jiji la New York, ikaenda jiji la Los Angeles, alafu ikaja katika jiji la Arusha. Kwa Tanzania sisi ndio jiji la kwanza kwa uzinduzi wa filamu ile. Arusha ni lango la utalii wa kuingilia kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania kama Tarangire, Ngorongoro, Serengeti na kadhalika. Sasa tunachofanya leo ni kutengeneza awareness, kuwahamasisha wananchi, na tumeanzia kwenye kituo kikubwa cha mabasi yaendayo mikoani, tukitoa elimu kwa abiria, tukitoa elimu kwa madereva, tukitoa elimu kwa wale wasaidizi wa madereva almaarufu conductors, na wananchi wote ambao wanatumia stendi kubwa ya mabasi yanayoenda mikoani. Lengo ni kuwapa awareness ya namna gani ya kufanya usafi kwenye mabasi yao, namna gani ya kufanya usafi pale stendi, lakini haswa namna gani ya kutokutupa takataka pembezoni mwa barabara hii ambayo inatumika na watalii. Na leo nimeungana na wadau wa utalii au tour guides, wale madereva wanaoongoza utalii katika nchi yetu. Tuko zaidi ya watu 200 tukifanya usafi kwenye kingo za barabara inayotoka Arusha kuelekea Tarangire, kuelekea Lake Manyara, kuelekea Ngorongoro na Serengeti. Lengo ni nini? Lengo ni kufanya mazingira ya utalii yawe mazingira bora. Na mimi ninaamini tunachofanya ni mapinduzi ya kifikra kuhusu uchafu, mapinduzi ya kifikra kuhusu usafi. Tunachofanya ni kuwaelimisha watu. Tumeongea na madereva wa daladala, tumeongea na madereva wa bajaji kuhakikisha kwamba kila mtu asimamie zoezi hilo la usafi, lakini tumeongea na wananchi ambao wako pembezoni mwa barabara na tumewashauri kila mtu aweze kufanya usafi kutoka kwenye nyumba yake hadi mstari ulio katikati ya barabara. Kila mtu akiweza kufanya hivi, barabara yote itakuwa safi, itakuwa salama. Lakini pia watu abiria wakiacha kutupa plastiki nje ya gari zao, basi kingo za barabara zetu zitakuwa safi, zitakuwa za kuvutia na watalii wataipenda nchi yetu. Tunaifanya Arusha kuwa destination kupitia safari tourism, na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu dhamira yake ni ya dhati, dhamira yake ni dhamira kuu, dhamira yake ni ya kupaisha uchumi wa nchi yetu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. Lakini rais ameweka nguvu kubwa sana kwenye mapato. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu.
Zoezi hili limeratibiwa na wadau wa utalii Taasisi ya TTGA, Tanzania Tour Guide Association. Hapa katibu wa taasisi hii anafunguka.
Kwa ujumla, zoezi hili la kufanya usafi siku ya leo tumeliandaa sisi TTGA kwa kushirikiana na uongozi wa meya wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Maximilian. Tumewiwa kufanya usafi katika njia yetu kuu ya kuelekea kwenye vivutio vyetu, yaani hifadhi ya Manyara, hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi ya Tarangire. Tumekuwa tunaulizwa maswali mengi sana na wageni ambao wanatembelea nchi yetu kwamba kwa nini kuna chupa nyingi sana barabarani, ni nani ana wajibu wa kufanya usafi? Mara nyingi tumepata shida kutoa majibu sahihi, na baada ya Mheshimiwa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuzindua filamu ya Royal Tour, tukaona ni muhimu sana kumuunga mkono kwa kuwa tunategemea kupokea wageni wengi sana Tanzania, na tukaona kwamba ni muhimu sana mazingira yetu yawe safi kuanzia jiji la Arusha na vitongoji vyake na hata barabara kuu ya kuelekea kwenye vivutio vyetu. Na mimi kwa ujumla nashukuru waongoza watalii wote Tanzania, nashukuru pia uongozi wa mkoa wa Arusha akiwepo mkuu wa mkoa pia kuhimiza hili jambo kwa wakuu wa wilaya. Na kwa kweli leo tumefanya kazi ya kufanya usafi kwa pamoja, na mimi nitoe rai kwa watumia barabara wote wajue kwamba huu ni mwanzo tu, tumeanza, na hili zoezi litakuwa ni endelevu.
Kwa niaba ya Tour Guides tunaye mdau huyu,
Mimi naitwa Eliakunda John Kipokola, ni dereva mwongoza watalii. Sasa mimi naongea kwa niaba ya waongoza watalii wenzangu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kujitoa kwa umoja wao. Kwa kweli kazi ilikuwa ni ngumu, taka zimekuwa nyingi kando kando mwa barabara, machupa mengi, wamejitoa, tumekusanya kwa umoja wetu, tumefanya kazi kubwa sana. Naweza kusema 75% tumefanikiwa. Kwa kuwa tunapokuwa na watalii tumekuwa tukipata maswali mengi kutokana na taka zinazokuwa pembezoni mwa barabara. Sasa tumeamua siku moja wetu tusafishe, na tunaomba zoezi liwe endelevu, hasa tunapoelekea kwenye msimu huu wa utalii. Tunaomba zoezi liendelee wakishirikiana uongozi wa Arusha mjini, Arusha DC, Monduli, Karatu na kuendelea, njia zote kuu zinazopitisha watalii.
lakini pia kwa niaba ya Tour Operators anazungumza hapa mdau wa utalii Bwana Alan Mnyenye.
Allen Mnyenye ni tour operator, kampuni yangu inaitwa Allen Tanzania Safaris na hotel owner. Tumeanza kampeni hii toka asubuhi saa 12 toka Arusha na sasa tuko Makuyuni. Kweli kampeni hii ni muhimu sana kwa sababu kiwango cha uchafu tuliokusanya hatukuweza hata kumaliza ndani ya masaa matatu, lori tani 10 imejaa. Kwa hiyo kulikuwa na plastic bag nyingi, machupa mengi pembeni ya barabara, na hii haifurahishi watalii wetu. Watalii wetu wanaanzia Arusha, wana drive kutoka Arusha kwenda Tarangire, kwenda Ngorongoro, kwenda Manyara, kwenda Serengeti. Wanafurahi wakiwa mjini, lakini wakishapita kilomita 3 baada ya mji, pembeni mwa barabara kote ni kuchafu. Sasa kampeni hii tulikuwa naomba iwe endelevu kwa sababu Royal Tour ya mama kweli tunaona matokeo yake yatakuwa mazuri, lakini wageni hawaji hapa kuangalia uchafu, plastic bag, wanakuja kuangalia mandhari nzuri ya nchi, kuangalia wanyama na pia kuangalia sehemu ambayo ni safi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ma tour operators kama mimi, wakati wanaombwa msaada kwa ajili ya usafi, tutoe vitendea kazi kama magari, tutoe maji kwa ajili ya vijana waliosaidia leo, tutoe vijana wetu. Kama mimi binafsi nimetoa vijana 10 ambaye ni guides, wameniunga mkono pamoja na mimi, tumefanya kazi mpaka saa hizi. Hata breakfast hatujapata, lakini kwa sababu tunaudhika na uchafu tumeamua kukomaa mpaka saa hii. Kwa hiyo tour operator wenzangu, tunapata pesa kutokana na utalii. Kwa hiyo naomba pia tuangalie pia na yale mazingira watalii wetu wanakopita, sio ndani ya mbuga tu ni kusafi, lakini pembeni mwa barabara kote ni kuchafu. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu na hii kampeni, labda tungeomba kila baada ya ndani ya mwezi mmoja kampeni hii ifanyike mara 3, na tujitokeze tu operator na vijana wetu pale tunapopata nafasi. Ukishindwa basi tuchangie kwa namna moja au nyingine.
Zoezi hili ni la kimkoa, kwa hivyo wilaya mbalimbali zimeshiriki. Mkuu wa wilaya ya Karatu, lakini mkuu wa wilaya ya Monduli pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karatu nao walikuwa miongoni mwa zoezi hili kubwa la kihistoria.
Naitwa Dadi Kolimba, mkuu wa wilaya ya Karatu. Leo tulikuwa na zoezi la kufanya usafi, kazi hii ambayo ilihamasishwa na wenzetu waongoza utalii, lakini na sisi wenyewe tukaichukulia kwamba ni kazi muhimu baada ya Uzinduzi wa filamu ya Royal Tour. Kama mnavyofahamu kwamba Karatu ni geti kubwa la kwenda hifadhi ya Ngorongoro, lakini na Serengeti, lakini na Ziwa Manyara. Kwa hiyo kama ambavyo tunategemea kwamba watalii wengi watakuja katika maeneo yetu, na kwa kushirikiana na waongoza utalii tuliona tumuunge Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono kwa kufanya usafi katika barabara yetu. Tumeanzia sisi stendi ya Karatu, lakini tumekuja moja kwa moja mpaka eneo hili la Makuyuni, na wenzetu ambao walianzia Arusha na Tarangire tumekutana hapa.
Kwa jina mimi naitwa Karia Rajabu Magaro, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu, lakini pia ni katibu wa ALAT mkoa wa Arusha. Ili kuendelea kuwavutia watalii, nikiwa kama mkurugenzi wa Karatu, tumetokea stendi ya Karatu moja kwa moja kuitikia makubaliano tuliokubaliana kati ya wadau wa utalii ambao nao walikuwa wameanzia Arusha. Tumefanya usafi kutoka Karatu hadi hapa Makuyuni, kuhamasisha wananchi, na wananchi wengi kwa kweli wamejitokeza kuanzia tulivyoanza asubuhi stendi ya mabasi Karatu, lakini tumepita vituo mbalimbali kama Rotia, tumepita Mto wa Mbu pia, ambao ni sehemu kubwa, wananchi wengi walijitokeza katika kufanya usafi kuitikia wito huu. Na kwetu hii ni kama mwanzo tu kwamba kwa sasa tutakuwa kila baada ya mwezi tunafanya zoezi hili, na wananchi sasa wamehamasika kiasi kwamba kila mmoja anaitikia kwamba katika eneo ambalo liko mbele yake atahakikisha kwamba anafanya usafi.
Huyu ni balozi wa mazingira kutoka katika ofisi ya makamu wa rais.
Kwa majina naitwa Nestor Mushi, ni balozi wa mazingira, natokea ofisi ya makamu wa rais. Nimefika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha kushiriki kwenye usafi wa mazingira ambao tumeanzia mjini Arusha mjini, na wengine wameanzia Manyara na wengine wameanzia Karatu. Tumekutana Makuyuni, ndio tunamalizia zoezi hili hapa. Ninawapa ujumbe jamii ni kwamba shughuli za upandaji miti na usafi wa mazingira si za wale waliosoma tu au wale wakereketo wa hiyo kazi ya mazingira, kwamba ni jukumu letu sote. Kauli mbiu yetu ya mazingira inasema mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima.
Ni katika kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya jitihada zake za kutangaza utalii wa Tanzania kupitia filamu ya The Royal Tour. Hongera nyingi kwa mwenyekiti wa ALAT pamoja naye makamu mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha, wadau wa utalii TTGA pamoja na wadau wote wa utalii, afisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, afisi ya mkuu wa wilaya ya Karatu, afisi ya mkuu wa wilaya ya Monduli, kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Usafi oye! Mama Samia oye! Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa ajili ya zoezi hili jema mliofanya, zoezi la usafi kuanzia stendi ya Arusha hadi Karatu na Tarangire. Kwa namna ya kipekee niwashukuru viongozi wa TTGA, Bwana Lembris na timu yako, nikushukuru sana. Mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha pia nikushukuru sana. Mkuu wa wilaya ya Karatu pamoja na mkuu wa wilaya ya Monduli, wote kwa ujumla wenu niwashukuru sana. Nimshukuru Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa wilaya ya Arusha ambaye alitakiwa awe hapa, lakini kutokana na udhuru wa kazi amenituma niwasalimie sana, amesema anawapenda sana. Mkuu wetu wa mkoa pia anawashukuru sana kwa kazi hii nzuri, kazi ya kumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ile ziara yake maarufu ya The Royal Tour au filamu maarufu ya The Royal Tour. Zoezi hili ni endelevu, tumeongea na nyinyi wadau kwamba zoezi hili tutafanya mara moja kila mwezi. Si ni sawa jamani? Ehe, niwashukuru sana kwa hilo, lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru wadau waliotuwezesha. Kuna Technical College wametupa basi, niwashukuru sana. Kuna National College of Tourism, kuna VETA, Bonite, Alafu na wengine chuo cha misitu Olmochoni. Wote kwa ujumla niwashukuru sana, niseme msaada wenu ni msaada muhimu sana. Chuo cha utalii Arusha pia wanaupiga mwingi sana. Kwa ujumla nishukuru sana, lakini uongozi wa TTGA, uongozi wa Tanzania Tour Operators, Mr. Alan uko hapa, nikushukuru sana, umefanya kazi nzuri, lakini wote kwa ujumla mmefanikisha zoezi hili, niseme asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kwa leo ndio mwisho wa zoezi, naomba tukutane tena mwezi ujao. Arusha oye! Safi oye!
Mheshimiwa Mstahiki Meya, tuende na kauli mbiu ya Arusha bila
Arusha bila uchafu inawezekana. Arusha bila uchafu inawezekana. Mungu awabariki sana.
Arusha bila uchafu inawezekana.
Tanzania bila uchafu inawezekana. TTGA oye! Kazi iendelee.